Na serikali inasisitiza kwamba haitobadili sera yake kuhusu malipo ya karo za shule kupitia tovuti ya E-Citizen licha ya agizo la mahakama lililositisha kwa muda utekelezaji wa malipo hayo. Msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura ametetea sera hiyo akisema inanuia kulinda rasilimali za serikali.
Katika hotuba yake ya kila wiki, katibu wa serikali Dr. Isaac Mwaura aliwakosoa wale wanaopinga mfumo wa malipo kidijitali, hususan malipo ya karo za shule. Alisisitiza kuwa uamuzi huo utahakikisha uwajibikaji katika utumizi wa rasilimali za serikali.
Watu lazima walipe kupitia E-Citizen. Na wale makatela ambao wanakimbia wanakwenda kotini kupata order, hatutachoka, kwa sababu tukishakuwa na single treasury account moja hivi na pia watu walipe kupitia mfumo wa 222, serikali itajua ni pesa ngapi zinaingia kila siku.
Wakati huo huo, Mwaura alifichua mipango ya kupunguza bili za umeme kwa takribani shilingi 300 kwa kila uniti 100. Alisema Wakenya wanatarajiwa kunufaika na huduma za umeme zilizoimarishwa baada ya serikali kupata ruzuku ya shilingi bilioni 45 wakati wa ziara ya Rais William Ruto nchini Japan.
To further make power affordable for our customers and to spur industrial development, there is also a geothermal project that has also been funded by the Japanese visit. There is also the Thika motor vehicle plant that also has been funded, going forward. And so therefore, these investments are extremely important.
Serikali pia imetangaza mpango wa kununua magunia milioni 1 ya mahindi kutoka kwa wakulima kwa shilingi 4,000 kwa kila gunia, huku wakulima milioni 6 wakitarajiwa kupokea mbolea ya bei nafuu kutoka kwa serikali katika juhudi za kuongeza kiwango cha uzalishaji mahindi hadi magunia milioni 72 ifikiapo mwaka 2027.
To enhance the efficiency and effectiveness of our agricultural practice, the government will also deploy agricultural advisory officers across 1,450 wards in the country. These are new jobs to those who are graduating from universities, so that these officers will offer expert advice, information, equipping our farmers to maximize productivity and output in the grassroots.
Joseph Wahungu, Darubini.